Ule kule tunadanganyana, ni udesi mtupu, ni unia mtupu. Kwanza nataka Husna na Lea wapewe kofia hizi kwanza. Wekeni kofia hizi. Bado za moto. Ili jembe limejua mkutano leo umetetemeka kama hivi. Akasema jamani, upande huu tunadanganyana. Ninakwenda kwa Magufuli. Edgar, mpaka muda huu nampatia maiki diwani wa Kihesa.
Asante.
Edgar, umekuja kufanya nini kwenye mkutano wa CCM? Sema neno moja.
Kimata oye! Nashukuru sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza niseme nashukuru kwa kunipokea katika mkutano wenu. Mimi na stori ndogo kidogo. Mimi ni mwanachama wa CCM, nimekuwa ndani ya CCM, nimeishi ndani ya CCM na hadi sasa niko CCM.
Asante. Tena.
Mwaka 2015 katibu wa chama cha Chadema kata akiongozana na Baraka Kimata, wakati huo alikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, walinifuata wakaniambia hatuna mgombea wa kushindana na wagombea wa Chama cha Mapinduzi wote.
Asante. Tena.
Nafikiri chama vile wagombea sita kata ya Kihesa. Sasa tunakuomba wewe Mgimwa ukapambane nao. Mwaka 2015 mwezi wa 7 nikapewa kadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ikiwa na hadithi nyingi kama nilikuwa mwanachama muda mrefu.
Tena.
Kadi yangu nikaendelea kuhifadhi.
Sema baba.
Lakini katika muda wangu wa miaka miwili nimegundua kitu kimoja. Ndani ya taifa hili kuna vyama na vigenge vya wahuni. Hivyo mchungaji wahuni, na nyie mnajua Waswahili wana msemo unasema kwamba kichwa cha kuku hakibebi mzigo. Mlipotupatia halmashauri kwa kutuamini, mlitutisha mzigo mzito sana. Katika kipindi kifupi tumeshavunja ndoa za watu, tena sio ni wachungaji, tena sio ni wachungaji. Ukienda katika kanuni zinazoendesha halmashauri aina yote, inasema kwamba diwani hatakiwa kuwa na mahusiano na mtumishi wa halmashauri ambayo yeye anahudumu. Lakini sisi tunafanya kinyume chake, tumevunja ndoa za watu. Je, tunastahili kuendelea kuwatumikia?